Unasemaje?
Mimi naitwa Isa Suleiman Jakufa.
Umemsikia mpinzani hapa anasema Makambo hamna kitu.
Lakini Simba ni majina tu, hamna kitu.
Hamna kitu.
Majina tu.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Kwa nini hamna kitu?
Hamna kitu kwa sababu mechi mbili kishacheza zote kapoteza.
Wewe unamchinja mnyama?
Namchinja Jumapili.
Una uhakika?
Dakika 5 tume Moja tu.
Goli ngapi? Wanasema Makambo hamna kitu.
Moja. Makambo yuko fiti bwana.
Hebu nitajie kikosi cha kumuua mnyama hapo.
Cha kumuua mnyama Juma Mduri, Galian Michael, Yondani, Shishim, Danta, nakuja Feitoto. Oh, mbona kunipoteza bwana?
Watakupoteza. Endelea.
Umesikia bwana Shishimbi?
Ukimweka na Oku 11.
Oh, mbona nyinyi mnataka kupoteza? Ubavu Shishimbi, ubavu anakwenda Makambo, Sentafwali anakwenda ala. Oh, mbona mnataka kunipoteza vipi?
Okay, ngoja kwanza. Mtazamaji, kama unavyoona hapa, umemaliza kutaja kikosi chako na kuja sasa wewe unaua kikosi chako cha kumuua mpinzani.
Mimi kikosi changu ni kipana. Nambari 1 kama kawaida anakwenda Manula.
Manula.
3, 2 Kapombe, 3 Kwasi.
Kabisa.
Unasikia bwana? 4 anacheza Lostonyon, center half ambao wanamuita Father Christmas. Unaona? Namba 6 Mkude, 7 KICHUYA. 8 Chama, 9 KAGERE.
Kama kawaida.
10 Nyozima, acha Nyozima, kuna kijana anaitwa Salamba atacheza 10. 11 anacheza OKWI.
Mjomba, umesikia huko?
Mimi kwa jina naitwa Selemani Kafokoma. Nataka nikupangie kikosi cha Simba Sports Club.
Ndio Kafokoma, wewe taja tu.
Aha, namba 1 kama kawaida Aishi Manula, 2 Kapombe, 3 Kwasi, 3 Kwasi, 4 Erasto, 5 anatembea Juko, 6 anatembea Baba mwenye nyumba, 7 KICHUYA, 8 Chama, 9 anatembea Salamba, saa 10 M14, 11 OKWI.
Anakufa mnyama. Yanga anakufa.
Tena mimi nakwambia ndani, nakwambia kwa list hii ndani ya dakika 20 goli 2.
2 bila.
Bila wasi.
Nani anafunga sasa? Mbona hujaniambia?
14 atapiga goli 1, OKWI goli 1.
Goli 1. Kajicho hamna kitu hapo.
Hamna tatizo.
Ngoja kwanza, mzee wa Yanga mwingine hapa yuko wapi?
Mimi hapa mzee wa Yanga.
Wewe mzee wa Yanga. Umemsikia mpinzani anavyotamba hapa?
Mpinzani.
Hebu na wewe toa cheche zako.
Mimi nataka nimwambie kuna mtu wao wanamuita Makambo. Wanakosea kumuita Makambo. Yule anaitwa Makambovich. Anaitwa Makambovich.
Ongeza tena, ongeza tena.
Anaitwa Makambovich. Yule ana goli 2 mguuni. Mguuni mwake ana goli 2.
Uhakika.
Uhakika.
Taifa pale.
Taifa pale pale. Na AJIB ndio atakayepiga pasi ya mwisho.
Ya mwisho.
Utakuja kuniambia hapa.
Kumuumiza mnyama.
Kumuumiza mnyama. Mnyama lazima achinjwe. Ndio, si alikuwa kule kwenye njia ya vumbi, si tulikuwa pale pale kwenye
amejeruhiwa kutoka mkoani.
Kesha katwa katwa kule. Yaani pale akifika pale ni kusawazisha tu.
Uone kama atakufumua fumua mzee.
Hawezi kunifumua, hawezi kunifumua kwa sababu mimi na kikosi kipana mzee. Hawezi kunifumua.
Unawaambiaje sasa wenzako?
Mimi nawaambia Simba wakae sawa sawa. Na upande wao kule namshukuru Mungu boliti zimeongezwa za vile viti. Walishawahi kungoa viti wale wale. Tambwe alipiga goli moja kali sana wakangoa viti.
Na amerudi.
Na Tambwe karudi, juzi kapiga goli 2. Juzi kapiga goli 2 Tambwe huyo huyo. Na pasi ya mwisho amepiga nani? AJIB yule yule. Yaani pale lazima mnyama afe. Mnyama lazima afe.
Kama unavyosikia huyo hapa mwingine.
Mimi mpenzi wa Simba.
Simba.
Maarufu anaitwa Said Dalali.
Wewe ni shabiki kindakindaki au gozi gozi?
Mimi we mwenyewe kabisa original.
Original.
Original kabisa.
Hebu nitajie sababu za kumuua ndugu yako mtani wa jadi.
Ndala. Huyu Ndala.
Ndala.
Huyu Ndala japokuwa refa kamweka shemeji yetu. Kwa hiyo kama shemeji yetu akiwa anakufa tu kama kawaida.
Anakufa.
Golikipa kama kawaida anakwenda Manula, namba 2 anakwenda Kapombe, namba 3 Kwasi, namba 4 anakwenda kwamba Nyoni, Sentafu anakwenda kama kawaida Yesu Kristo. Namba 6 anakwenda Mkude. Namba 7 anakwenda aletoka Lipuli, mtoto huyu Salamba.
Salamba.
Namba 8 kutoka Zambia. Maana sisi tuna matatizo kutoka Zambia, Chama huyo. 9 anasimama pale KAGERE, 10 anakwenda OKWI. Sawa. 10 hiyo. Kuna moja anakwenda KICHUYA. Lazima wafe. Yaani hawa zumuni lao kwamba kupewa wategemea kadi nyekundu apewe, kwamba KAGERE apewe kadi nyekundu apewe Sentafu, ndio ubingwa wao. Makambo mwanamuziki wa Koffi Olomide hana muziki, hana mpira, isipokuwa kwa sababu wao waliishiwa wachezaji ndio wakapewa yule Makambo. Makambo ni mwanamuziki yule mpiga solo.
Kwa hiyo Ndala asubuhi tu.
Makambo Nazari. Hata nikwambie Ndala anakufa bao 9.
Bao ngoja ngoja.
Maoni yake.
Ndo nasema refari ni wa Yanga, ndio maana sasa shemegi anajulikana. Yanga anapiga bao 9. Bao 3 anapiga Kagere. Sawa?
Mjomba msikilize vizuri.
Nisikilize mimi, bao 3 anapigwa OKWI, zinakuwa 6. Sawa? Bao 2 anapiga mtoto toka Lipuli, Salamba, zinakuwa ngapi? 8. La 9 apiga Mkude, hajawahi kutokea Mkude anapiga goli la 9.
Kwa Yanga anapigwa wiki.
Sasa kuna kitu mle.
Zaidi ya wiki.
Wale wategemea kwamba kadi nyekundu, kadi nyekundu, refari ni shemeji. Kama unataka kutoa kadi nyekundu, lazima umpe kadi nyekundu center forward Yanga nani huyu?
Yondani.
Yondani, kwa sababu katika mchezaji ambaye hana akili ya mpira ni Yondani. Katika mchezaji ambaye hana akili ya mpira aliyetoka Zanzibar anaitwa nani? Huyu sasa Itoto huyu Ninja. Na ndio maana jina akapewa Ninja kwa sababu baba yake sio Ninja yule.
Haijafungwa.
Goli ngapi?
Ha?
Na wamefunga wote, kila mtu kafunga.
Haujatoka bado.
Goli ngapi? Hiyo kuna mimi naamini ushindi utaanzia goli 2.
Ngoja kwanza. Mnyama yote anataka kunguruma hapa. Mnyama.
Ngoja ni ungurume.
Umemsikia hapa?
Nimemsikia huyu bwana. Kwanza kitu cha kwanza.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Mtembezi Mr. Kimti.
Kimti.
Jina lao.
Twende Kimti.
Timu yetu. Na ndio maana umeona hatujaenda mahali kokote, tuko da. Kwamba tunajiamini, hatuna pressure.
Tumezuiliwa na mzungu.
Umeshanielewa? Hatuna pressure. Timu yetu ni nzuri kuanzia nyuma mpaka mbele. Yaani hatuna wasiwasi nayo. Haya matokeo ya kutoka Suluhu na Ndanda kufungwa na Mbao ni hali tu ya kawaida ya mchezo. Madrid jana tu wamefungwa na timu ndogo tu. Kwa hiyo ni swala la kawaida, ila kwa mchezo Yanga hawana ubavu wa kucheza na Simba.
Hata siku moja.
Hakuna.
Hata siku moja.
Hakuna.
Una uhakika?
Nina uhakika na siku hiyo tarehe 30 nitanunua dumu la petroli lita 20 tukifungwa wakachome nyumba yangu.
Ahadi ni deni. Ahadi ni deni. Maneno. Ahadi ni deni. Mjomba atajiunguza.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.